Mwacha mtu wewe utamwaga kashata hizo.
Wewe dogo toka hapo. Anajificha dogo.
Ni kwa sababu ni
Kisha muelewa dogo.
Na adimu. Kwa hiyo leo wache wa fly Simba.
Ni muda wao kufurahi.
Muda wa kufly kwa sababu ni mara chache sana kufly. Ni muda wa kufly.
Bana, kiukweli mimi nashukuru wamefanya tendo la kitaifa, lakini mimi maombi yangu kweli nimekuja kwa ajili ya matokeo ya Mr. Mapululu atupe furaha, lakini mwisho wa siku furaha hiyo alitupa, lakini furaha ambayo tulikuwa tunataka ya moja kwa moja ambayo ikashindikana. Sasa kama imeshindikana, basi itabidi tuungane nao kama kimataifa, tuishi tufurahi, tupate Simba kama tumepata matokeo kama yale, basi ni tunawapa pongezi watu wa Simba, lakini pointi yetu kuja na wanangu, tumetoka Zanzibar tukaja kuiwahi mechi, tukaondoka hapa saa 1 kamili tukawa hapa, lakini mwisho wa siku matokeo yaliyotokea hapa da tunamwachia Mwenyezi Mungu.
Unaenda wapi? Angalia huko kinachoendelea.
Nashukuru, acha watambe kama hivyo unavyosikia wanaimba, acha wafurahi, ni wakati wao kufurahi, lakini washalia sana. Washalia sana, machozi washalia, wanajua wenyewe mioyo yao.
Naambia kitu kimoja Simba, yaani Simba sawa wana matokeo mazuri, si ndio? Lakini Simba wana miaka miwili ya mitatu ya kuvumilia, kwa sababu timu yao bado ni mpya, hawajuani. Sisi Yanga hata usajili tuliofanya kwa ajili tu ya addition, si ndio? Yaani ni addition tu, ila timu ilikuwa iko vizuri, hata tusingesajili, si ndio? Ila tufanya ni addition tu. Kwa hiyo Simba na shauri kitu kimoja, msiwe na ile miemko, msiwe na kama tunataka ushindi kila siku, timu yenu bado.
Matokeo yoyote
Vumilieni, yani kila matokeo vumilieni.
kwamba tokeo baya wakubali na tokeo zuri wakubali.
Yaani kubali kila kitu kwa sababu timu yenu bado. Vumilieni msimu huu na msimu ujao mshajenga.
Yaani kwamba msimu huu hata mechi zinazokuja kama wamefanya vibaya basi wasimtafute mtu na kumlaumu.
Ila bado. Yanga ndio bahati. Sisi ndio bahati.
Umesikia?
Siongelege bwa jana. No, mimi siongelege
Ah, basi baya.
Kingine mnachokisahau kitu kimoja, wao wanatamba, tambua kwamba tuna vitu viwili tofauti, ligi tofauti.
bwa jana. Siongelege bwa jana, naongelea ile ila
Sisi ligi ya mabingwa ni mabingwa.
Ujue Simba jinsi alivyo yuko vipi ujue? Kama mkeo, umeelewa?
Mwandishi gani ya mwendi na wakati?
Mkeo zako kumhudumia wewe siku zote.
Sio muda wa Yanga huu.
Lakini siku moja tu mkeo ukifanya makosa, matusi kibao.
Sio muda wa Yanga huu.
Ndio Simba. Simba akisema ule mbovu, yeye mwenyewe kala tano, kala mbili, kala moja.
Mwandishi gani ya mwendi na wakati? Kwani nimekuja kuvunja? Kwani nimekuja kuvunja?
Kwa mwambie ule mbovu.
Mwandishi gani ya mwendi na wakati? Hii mechi ya Yanga.
Simba sishaurishe kama ule mbovu na yeye mbovu vile vile.
Hii mechi ya Yanga.
Alafu sisi tupige kelele tusumbue.
Wewe umetoka Tanga leo.
Huyu kaja taifa kisa 3,000 3,000 mara kaja.
Wewe hapo.
Sisi wazalendo na tumekuja kuangalia mpira, tumekuja
Waandishi tunaambia ukweli.
Umesikia Shemaonga?
kumsupport Simba. Na ndio maana tunaongea kuhusu masuala ya uzalendo, tunaongea masuala ya Simba na Yanga.
Shemaonga, sikiliza, acha kwanza fujo Shemaonga.
Ushanielewa?
Shemaonga, acha kwanza.
Kwa
Wewe mwendi na wakati.
wasitofautisha wao wameshinda goli tatu, sisi tumepiga mtu goli sita. Sita za wapi? Namna hii. Sita. Sita.
Wewe media yako haina uwezo wa kusafirisha kwenda Zanzibar.
Jana tumepiga mtu kwenye makundi kwenye pigwa mtu jumla goli 7.
Mimi na huyu mshamba nani hajui kuongea?
Umeona?
Mimi na huyu mshamba nani?
Pigwa mtu goli 7.
Mimi na huyu mshamba nani? Hajui kuongea.
Kwa hiyo kama mtu kapigwa goli 7
Hajui kuongea, mimi na huyu mshamba nani?
hata wao pia tuliwapiga goli 7.
Anasema mimi na huyu mshamba nani?
Kwa hiyo tunasema kwamba wote watoto wetu. Simba ni mtoto wetu na wale pia watoto wetu. Si mtu akileta na tunatia 7.